Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais iliyopo Vuga mjini Zanzibar, mkurugenzi mtendaji kamisheni ya kukabiliana na maafa ndugu Ali Juma amesema wananchi hao wanapaswa kuchukua tahadhari mapema kwa kuhama makazi hayo kwa kutafuta maeneo salama ya kuishi. Amesema kutokana na taarifa zilizotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, mvua za masika zinatarajiwa kuanza wiki ya pili hadi ya tatu kwa kiasi cha wastani.
Hivyo kutokana na hali hiyo ya mvua ambayo inatarajiwa kunyesha, Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar tunawashauri wananchi waliojenga katika maeneo yenye kutuama maji na maeneo yenye kupita maji kwa wingi wawe na tahadhari ya hali ya juu, lakini vile vile wayahame maeneo hayo na kutafuta maeneo salama. Wahame katika maeneo hayo na watafute maeneo salama. Vile vile kuzitaka taasisi zote zinazoguswa na masuala ya kimaafa, mfano miundombinu, Wizara ya Afya, watu wa halmashauri za wilaya, baraza ya manispaa, kuhakikisha kwamba baraza ya manispaa wanazibua mitaro yote, wanaweka mji katika hali ya usafi, lakini halmashauri hivyo hivyo, ili kuepukana na madhara ambayo yanaweza yakajitokeza na hasa maradhi ya mlipuko.
Ameziomba taasisi au wizara husika ikiwemo Wizara ya Afya, Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano, Baraza la Manispaa na Wizara ya Kilimo kuandaa vifaa vinavyohitajika kwa wananchi ikiwemo dawa, mbegu na kuzibua mitaro yote ili kutatua athari zitazoweza kutokea kwa kipindi hicho cha mvua. Mkurugenzi Ali amewataka wananchi kuendelea kutunza mazingira yanayowazunguka na kufuata kanuni za afya zinavyoelekeza ili kujikinga na maradhi ya mlipuko hususan maradhi ya kuharisha na kipindupindu. Mwaka uliopita zaidi ya familia 100 zilihifadhiwa katika skuli ya Mwanakwerekwe C na kuhudumiwa na serikali kwa chakula na malazi baada ya nyumba zao kukumbwa na mafuriko katika mitaa mbalimbali. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.